Na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa leo hii tukiwa wenye furaha kubwa sana, kwa sababu kila unayemuona watoto wetu, wazee wenzangu, sote tumekuwa tuna furaha kubwa. Lakini kwa upekee kabisa napenda nimshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa sababu jicho lake ameliangaza wilaya yetu hii ya Micheweni kwa ajili ya kutuletea maendeleo makubwa. Binafsi niseme nimefurahi sana na nimefarajika sana leo hii kuja kujumuika na watoto wetu kwenye mahafali haya ya kumaliza masomo yao ya maandalizi na wakati huo huo kuingia kujifunza masomo ya msingi. Niwaambie sana wazee wenzangu, uwepo wenu vile vile umekuwa ni faraja kubwa, kwa sababu walimu bila ya mashirikiano ya wazee, basi lile lengo ambalo wamelikusudia linakuwa mara nyingi kufanikiwa kwake inakuwa ni si kwa asilimia kubwa. Lakini leo hii nimeona mashirikiano makubwa ambayo mko nayo wazee pamoja na walimu kuhakikisha tunakamilisha haya mahafali ambayo mwalimu mkuu pamoja na walimu wenzake wameitayarisha kwa pamoja. Niwaambie wazee wenzangu, ndani ya wilaya yetu ya Micheweni kuna tatizo kubwa sana linalohusu utoro wa watoto wetu mashuleni. Unakuta kwenye watoto 50, watoto ambao wanakwenda shule ni watoto 20, darasa ni tupu. Wale walimu wanalipwa kwa ajili ya kuwasomesha wale watoto wetu. Wale watoto serikali yetu inawalipia. Si tunaona elimu bure, we mzee hulipi, lakini serikali yetu inamlipia kila mtoto. Kwa hiyo niombeni sana wazee wenzangu, tushikamaneni kwa pamoja, tujitahidini. Hii idadi ambayo imeletwa, idadi kubwa ya utoro, sisi wana wa wilaya Micheweni, hususan Kiuyu Shanake, kwa sababu ndo nilipo sasa hivi, tukishirikiana kwa pamoja hii idadi tutaiondoa na watoto wetu watashiriki shuleni, watashiriki madrasa, ili wawe vijana bora, vijana wenye maadili bora. Ukiwaambia akina mama, kwa sababu mimi mara nyingi nakutana na akina mama au akina baba, muda wote wako busy hao, wako katika kutuhangaikia sisi, kutuletea nyumbani. Sisi mama ndio tusimame, tuhakikishe kwa kushirikiana na baba watoto wetu tunawahimiza kufanya mambo mema. Niwaambieni, watoto wetu wasipokwenda skuli, wasipokwenda madrasa, kitakachofanyika ni mambo ambayo yanakwenda kinyume na maadili. Lakini chengine ambacho imekuwa ni fahari kubwa, Dr. Hussein Ali Mwinyi, nimewaambia mapema kama wilaya yetu ya Micheweni ametuangalia kwa macho yake yote. Neema yote inayokuja lazima tuletee sisi. Kwa hiyo sisi hatuna budi kumshika mkono. Leo hii maeneo huru yale pale tumeona kwamba miundo mbinu tayari imeanza kufanya kazi. Umeme umeanza kupelekwa, maji yameanza kupelekwa, lakini hata hivyo kwa sasa hivi kuna barabara hizi ambazo zinatengenezwa. Lengo ni nini? Lengo ni kukuza uchumi wetu, na wanaotaka kufaidika ni sisi wana wa wilaya Micheweni. Kule kutajengwa viwanda, kule kutajengwa hoteli, kule kutakuwa na shughuli nyingi. Lakini ikiwa watoto wetu tukiwa hatuwahimizi kufanya lolote, mwisho wa siku utakuja kuambiwa yule mfagiaji, si tuona kazi ndogo ya kufagia, lazima awe na cheti. Kwa hiyo mimi nilikuwa niaseme haya machache.
Tujitahidini kushirikiana sote kwa pamoja ili tuweze kutimiza ndoto za watoto wetu, kwa sababu hao watoto kila mmoja ukimuuliza we unataka uwe nani, atakwambia si tunaona ni wadogo hao, watakwambia mie ndoto yangu niwe mwalimu. Kwa hiyo hizi ndoto walizojipangia, basi tujitahidini ndoto zao kwa mashirikiano ya pamoja baina ya walimu na wazee, tuwatimizie watoto wetu ndoto zao.